Katika semina ya GDSS kumekuwa na mada muhimu kabisa na ambayo imechangiwa na watoa hoja wa pande mbalimbali. Ni kuhusu ni kwa kiasi gani je, mila potofu zinachangia kuzuia wanawake na jumuiya kwa ujumla kufikia uchumi jumuishi pamoja na maisha endelevu. Na nadhani pia katika kujadili ilikuwa ni kuangalia kama je, mila pekee ndio kizuizi kinachokwamisha wanawake, wanaume na makundi tofauti kuweza kufikia uchumi jumuishi. Nadhani kama mtakuwa mlikuwa mkifuatilia mjadala mzima, imeonekana si mila pekee zinazoweza kuzuia watu kufikia uchumi jumuishi, lakini yametajwa mambo mengine pia katika mjadala huo. Na kama mlikuwa mkifuatilia, watu wameweza kuainisha mila mbalimbali ambazo wanaona kwa kiwango fulani zinakwamisha kufikia maendeleo endelevu. Na wale ambao mmesikiliza, watu wamezungumzia umuhimu wa swala zima la elimu, namna ambavyo mfumo wa elimu unapowabeba watoto wa kike na watoto wa kiume na kuwapeleka katika nafasi ya kuwa na uwezo wa kufikia viwango vya juu vya kielimu, inatoa fursa za wao kufikia fursa zingine za kiuchumi na pia kuweza kubadilisha maisha yao kuwa na maisha yenye mafanikio zaidi. Lakini pia watu wameongelea swala zima linalohusu mila na desturi katika jamii mbalimbali. Na cha kushangaza sana ambacho nimekiona leo ni kwamba bado katika jamii ya Kitanzania na pia katika maendeleo ambayo nchi yetu imefikia leo zaidi ya miaka 60 ya uhuru, bado katika baadhi ya jamii na wameendelea kushikilia mila na tamaduni zao, mbali na elimu, mbali na kila namna ya ushawishi ambao umekuwa ukifanywa. Na kama mlimsikia, kuna mwanamke ambaye ameweza kutoa historia fupi ya maisha yake ndani ya ukoo na familia yake, na namna ambavyo mila na desturi zimekwamisha ustawi katika ngazi ya familia. Amezungumzia namna ambavyo wasichana wanaolewa chini ya umri wa miaka 18. Amezungumzia namna ambavyo mwanamke katika jamii yake ambaye hakufanikiwa kwa mfano kupata mtoto wa kiume, anaoa mwanamke, anatoa mahari, anaoa mwanamke mwingine ambaye yule mwanamke anamsaidia yeye kupata watoto kwa kuwa yeye hakuwa na uwezo wa kupata hao watoto. Mmesikia namna ambavyo baba wa umri mkubwa sana kama zaidi ya miaka 70 alimtaja ameweza kuoa mtoto wa miaka 16, na mtoto yule kwa sababu ya tofauti wa miaka na umri, yule mtoto alizaa watoto haraka, lakini hakuweza kukaa kwenye hilo ndoa na wakaachiwa ule mzigo wa kulea yule mtoto. Na kwa kiasi gani hizi mila zinazuia kuwepo kwa uchumi jumuishi. Mmemsikia amesema kwamba kwa kuwepo na mfumo huo wa maisha kulichangia umaskini katika kaya yao.
Kama za kuangalia familia, kuna mgonjwa, kuna kazi mbalimbali hizi za nyumbani na kuchota maji na kufanya, ambazo mwanamke anakuwa anatazamwa kwamba hizo ni kazi zake pekee, yaani hakuna mtu mwingine anaweza kuzifanya zaidi ya mwanamke. Kwa hiyo katika hilo swala la kuwa kwenye hizo kazi muda mrefu, anashindwa kujiingiza katika swala la kiuchumi kwa ustadi na kufanya kwa nguvu kama ambavyo wanaume na makundi mengine ambao wana uwezo wanaweza kufanya kwa ustadi zaidi. Kwa hiyo mi naona mila kandamizi kwa sababu zinapelekea kuona kama zina mtazamo kwamba mwanamke ndio mwenye kazi hizi. Kwa hiyo kazi hizi pia zinamzinga kuweza kuendelea kufanya masuala ya uchumi.
Hata wale wafanyabiashara wadogo wadogo aliweza kuwachukua wa kina dada na kina kaka, kuwaunganisha wakafanya kazi pamoja, kuunganisha vikundi, wakaenda hata kukopa ile mikopo ambayo elimu hiyo walikuwa hawana. Mama aliweza kuwaunganisha hicho. Baba yangu akiwa mwenyekiti wa kijiji zaidi ya miaka 30 alishindwa kufanya hicho. Kwa hiyo mama alitambua kwamba hapa mwanamke asiwekwe pembeni. Mama hauna elimu lakini unaweza kuuza nyanya, ndio. Mama hauna elimu lakini unalima nyanya, ndio. Tunaomba hii nyanya sasa ipandishwe thamani, sio watu waje shambani wakulangue wanunue kwa tenga shilingi 2000 alafu wao wanaenda kuuza shilingi 20,000 Kiwira Mbeya. Akaambia hapana, hizi nyanya unaweza ukazilima mwenyewe na ukaweza kwenda kuziuza Kiwira we mwenyewe. Aliwapa elimu wananchi wake, ambayo hiyo elimu hiyo mpaka leo nakwambia kuna wanufaika wengi ambao wameweza kwenye hiki ambacho tunazungumza leo.
Tanzania Gender Network Program kwamba uchumi jumuishi, wakina mama wanafanya biashara leo, wanakwambia hata kama hawatambui mchango wa mama yangu, lakini mimi kama kijana ambaye kipindi hicho nilikuwa kijana mdogo nilikuwa nakiona, leo wananufaika.
Kwa sababu tayari ni chombo cha starehe, hana haki ya kuendelezwa kielimu. Kwa hata ulimaji wake unashangaa, kabla ya independence ya Tanzania wanawake au wanalima vile vile mpaka leo, miaka zaidi ya 50 imeshapita tangu uhuru. Kwa hiyo nafikiri mifumo ya social norms ni kitu kikubwa sana ambacho kinachangia kurudisha nyuma uchumi wa nchi na hususan makundi yaliyoko pembezoni. Kwa swala hili tunaongelea wanawake zaidi.
Wakati babu yangu kabla hajafariki, nakumbuka alikaa na watoto wake akawaambia kwamba hakuna mtoto ambaye mimba ilikaa tumboni na mwingine ilikaa mgongoni, wote haki yao ni moja. Kwa hiyo kwetu wote tuko 8 na wote tuna ardhi wote, wa kike na wa kiume, na kwa usawa wote. Kwa asilimia wako hivyo kutokana na elimu iliyokuwa inatolewa. Kwa mfano kama kwa familia ya kwetu sisi, naweza nikasema kwa vile walipewa elimu na baba yao, yani baba yangu, baba yao alikaa nao akawapa elimu hiyo kwamba wote ni sawa. Lakini hata kwa upande wa mama yangu pia, naye mama yangu ana shamba huko kwao alikotoka.
Mwanamke anakwambia mimi sifanyi shughuli yoyote, lakini wakati huo huo anasaidia kwenye shughuli za nini, za kilimo. Lakini mwisho wa siku kama mazao yanapatikana, mwanamke hahusishwi na chochote. Kwa hiyo hapo kwenye swala la jumuishi, mwanamke anakuwa anawekwa pembeni. Baada ya kuvuna yale mazao, mwanaume ndo anaenda kuuza, anajua soko, anajua ameingiza shilingi ngapi, na kama ni kitu kidogo ataleta nyumbani, lakini kingine kinakuwa kinatawanyika nje. Kwa hiyo mwanamke mwenyewe anakuwa amechangia maendeleo, lakini yeye mwenyewe hajui kama amechangia maendeleo, kwa sababu amenyimwa haki ya kumiliki ardhi. Kwa sababu 90% ya wanawake walikuwa wanakuambia hawamiliki ardhi, ni kweli hawamiliki, lakini sio tu hawamiliki ardhi, hawajui kwamba wao wanachangia maendeleo, kwa sababu mtu anapoenda kulima ni kwamba naye anachangia maendeleo. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha mengi ya wanawake wale yanakuwa ni ya chini kabisa, na hapo hapo anakuwa sasa tena hana sauti, kwa sababu tayari hana uchumi endelevu. Kile ambacho anakizalisha hakimsaidii yeye moja kwa moja, kinaenda kumsaidia mtu mwingine.
Katika jamii ya Kimasai wanaamini mwanamke ndo anaweza kukamua maziwa, lakini hata mimi siamini kwamba yule mwanamume mikono yake akikamua yale maziwa hayatoki. Kwa hiyo ni swala tu la wao kwenda kuwapa elimu. Jaribu siku moja mwanamume aamke akamue yale maziwa tuone kama yatatoka. Kwa hivyo hata huku mjini tunaona wanaume wanakamua, tunaona vijana wengi wanatoka vijijini wanaletwa huku kuja kutunza mifugo na wanakamua maziwa. Kwa hiyo ni swala la makuzi na malezi kutokana katika jamii fulani, na kwa kuwa wanaiishi ndio inakuja kugeuka kuwa mila kandamizi. Sasa mimi naomba nijazie kitu ambacho naona hapa kwenye huu ukandamizaji wa mila. Kuna kitu ambacho naomba mnisaidie leo, nimekuwa kikiniumiza kichwa. Tunatafuta kwa pamoja, tumepata, tumejenga. Mwenzangu anapotangulia mbele za haki, mimi sipewi haki ya kupata mume mwingine kwenye nyumba hiyo hiyo ambayo nilitafuta na mume wangu. Mimi ninapotangulia mbele za haki, mwenzangu anamtoa Fatuma kule kwa shangwe na dunia nzima na jamii inamleta mpaka kwenye nyumba yangu mimi. Kwa nini hii mila haishughulikiwi?